Ndugu waandishi wa habari, mimi kwa kweli niseme nasikitika sana kwa alilozungumza ndugu yangu Membe jana. Ndugu waandishi, chama chetu cha ACT Wazalendo kupitia mkutano mkuu wa taifa uliamua kwamba tunataka mabadiliko katika nchi yetu, na kama vyama makini havitashirikiana itakuwa ni vigumu kuiondoa CCM. Kwa hivyo mkutano mkuu wa taifa ukatoa madaraka kwa halmashauri kuu, kamati kuu na kamati ya uongozi kuhakikisha kwamba ACT inafanya kila juhudi ili kuhakikisha kwamba tunashirikiana na wenzetu katika vyama ambavyo nasema ni makini. Na niwaambieni, ndugu Membe alipokuja kwenye chama chetu tulimwambia mapema kabisa, tulimwambia kabisa kabisa kwamba maamuzi ya mkutano mkuu ni kwamba tushirikiane na vyama vingine. Je, mwenzetu unachukua nafasi hii, tukiamua kushirikiana na vyama vingine utakubali? Akasema naam, nitakubali. Sasa ndugu Membe asema ataendelea na kampeni. Hebu niambieni kwenye ukweli, mmeona kampeni ya Membe nyinyi? Mmeiona nyinyi kampeni ya Membe? Mmeiona? Na mimi ni kweli. Sasa naambieni kwamba baada ya kuona kwamba kampeni zimekwenda kwa takriban wiki moja na nusu, hatuoni kampeni zetu zimesuasua, na kwa kweli zimesuasua tangu wakati wa kutafuta wadhamini wa mgombea urais. Tukakutana kama viongozi, ilikutana tukashauriana, na Membe akiwepo. Membe alikuwepo, yeye ni mjumbe wa kamati ya uongozi kwa sababu ni mshauri mkuu wa chama, alikuwepo. Tukashauriana kusema hivyo hivyo kwamba jamani, kampeni zetu mgombea wetu haonekani, yani